Naam, ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi cha siasa ya mwanafunzi. Kama kawaida, kipindi huangazia anga mbalimbali za maisha wanayoyaishi wanafunzi. Langu jina ni Margaret Jasper ninayekuletea kipindi hiki. Na kama ilivyo kawaida, Rais akishachaguliwa huapishwa na baada ya hapo huchagua baraza la mawaziri ambalo atashirikiana nalo katika kutekeleza azma yake ya uongozi. Zoezi hilo lishafanyika na serikali ya wanafunzi, yaani namaanisha mawaziri walishachaguliwa na wameshaapishwa rasmi hapo jana na kutambulishwa mbele ya wanafunzi. Karibu yangu ni mmoja miongoni mwa mawaziri wa serikali ya wanafunzi ambapo alitambulishwa rasmi hapo jana. Ni mengi utakayoyajua kutoka kwake kwamba yeye ni nani na amejipanga vipi kukabiliana na majukumu kutokana na nafasi yake aliyochaguliwa. Jina lako ni nani na umechaguliwa kuwa waziri wa kitu gani?
Naitwa Beckham Nixon Muhamba, ni waziri mkuu katika serikali ya wanafunzi DASJOSO, chuo cha uandishi wa habari DSJ mwaka 2021 2022.
Nini mpango wako hasa baada ya kuteuliwa kuwa waziri mkuu katika serikali ya wanafunzi?
Mpango wangu na malengo yangu ni kuhakikisha tunatimiza zile zote ahadi zilizotolewa na rais wakati wa kampeni. Kwa hiyo malengo yetu ni kuhakikisha tunatimiza ili tuweze kuijenga na kuiendeleza na kuleta maendeleo ndani ya chuo cha uandishi wa habari DSJ.
Bwana Beka Mhamba, kutokana na uteuzi wako, nini wanafunzi watarajie kutoka kwako ili kuhakikisha wanafikisha azma ile ambao wamekusudia katika masomo yao?
Hapo nyuma nimewahi kushika nyadhifa mbalimbali za uongozi, ukizingatia tangu nimeingia katika chuo cha uandishi wa habari DSJ nilichaguliwa kuwa mwakilishi wa darasa kwa maana ya CR katika darasa langu la BTC 37D, lakini pia hata katika shule ya upili kwa maana ya shule ya sekondari nimewahi kuwa katibu wa serikali ya wanafunzi shule ya sekondari Iluya, na shule ya msingi pia nimewahi kuwa kiongozi wa mazingira katika shule ya msingi Rubungo. Na kwa maana hiyo basi nafikiri wanafunzi watarajie mambo mengi mazuri, kwa maana kwamba tayari nina exposure ya uongozi. Kwa hiyo watarajie mambo mengi mazuri kwamba nitawapa ushirikiano, lakini pia kutimiza yale yote ambayo yameahidiwa na hii serikali iliyopo madarakani. Kwa hiyo kwa hilo waondoe shaka wala wasiwe na wasiwasi.
Na huyo ni Bwana Beka Mhamba ambaye kabla ya kuchaguliwa kwa waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi katika chuo cha uandishi wa habari DSJ, hapo awali alishawahi kuwa katibu wa serikali ya wanafunzi katika shule ya sekondari Iluya mkoani Kagera, na vile vile primary alishawahi kuwa kiongozi wa mazingira. Na hapa DSJ Beka Mhamba amefanikiwa kuwa kiongozi wa darasa yani CR katika darasa la BTC 37D. Je, wanafunzi wanamzungumziaje waziri wao mteule Bwana Beka Mhamba?
Kwa maoni yangu naona uteuzi wa Mheshimiwa Beckham ni mzuri kwa sababu ni mtu makini, jasiri, mchapakazi, mwenye kupenda maendeleo ya kila mwanafunzi, anajituma. Kwa hiyo na imani kazi itaenda kuwa vizuri na ataenda kutatua matatizo ya kila mwanafunzi kadri anavyoweza.
Ana uchu, yani katika kazi ufanisi wake ni mzuri, anajituma na ana sifa ya kuwa waziri mkuu. Ni mfanyakazi bora, na tukiwa kama kwenye magrupu nimeweza kupangwa naye, mchapakazi, anajituma, anajitiada, na klasi au madarasani ni mfanyaji mzuri kwenye kujibu maswali.
Na matumaini pia kwa sababu rais aliyemteua ni ana matumaini naye kwamba atafanya vitu vizuri kwa sisi wanafunzi, kwa serikali hii ya DASJOSO. Kwa hiyo namwombea tu Mungu afanye kitu ambacho sisi wanafunzi tunakihitaji, na pia awe daraja kwetu sisi kwa kufikisha ujumbe wetu kwa walimu katika nyanja husika.
Uongozi wa wanafunzi ni daraja la kuwaunganisha wanafunzi pamoja na uongozi wa chuo, hasa katika masuala mbalimbali ikiwemo usalama pindi wawapo chuoni, elimu pamoja na maadili. Je, mlezi wa wanafunzi anamzungumziaje kiongozi mteule Beka Mhamba?
Nianze kusema kwamba tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa uteuzi wake, na katika kipindi hiki kifupi ambacho tumeweza kupata uongozi wa DASJOSO kwa ngazi ya serikali ya wanafunzi pamoja na waziri mkuu. Moja ya hali ambayo tumeiona ni kwamba amemchagua waziri mkuu kijana na anatoka katika watu walio wengi, na tunapozungumzia walio wengi katika chuo hiki cha Dar es Salaam School of Journalism tunamaanisha wanafunzi wa certificate ambao ni wengi sana. Kwa hiyo tukimpata waziri mkuu kutoka upande ule inakuwa ni jambo jema sana. Lakini jambo la pili ni kwamba Beka Mhamba kama kijana amekuwa ni Mtu ambaye anajichanganya, anaweza kufanya kazi zake na kushirikiana na wanafunzi wenzake na kufikisha matatizo ya wanafunzi wenzake katika namna ambayo ni nyepesi, namna ambayo haileti mikwaruzo kati yake management na wanafunzi wenzake na walimu, kiasi kwamba uwezo wa kuongoza na uonyesha hata kabla hatujamjua kwa muda mrefu sana.
Mtazamaji wa DSJ TV, leo kama nilivyokujuza hapo awali, niko katika chuo cha uandishi wa habari DSJ. Kipindi hewani ni siasa ya mwanafunzi kinachoruka hewani kupitia runinga yako pendwa ya DSJ TV, na leo tulikuwa na Bwana Beckham Hamba ambaye kwa sasa ni waziri mkuu katika serikali ya wanafunzi DSJ. Kutoka hapo sina la ziada, langu jina ni Margaret Jasper. Asante na kwaheri.